Elekea kaunti ya Busia, watu wanne wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Bumala, eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, baada ya kunaswa na kamera za CCTV wakiiba bidhaa katika maduka ya jumla mjini Busia na Bumala. Ni taarifa ambayo ilisomwa na mwanahabari wetu Robert Malala.
Kulingana na kamanda ya polisi katika eneo bunge la Butula Richard Omanga, wanne hao ambao ni wanawake kutoka kaunti ya Vihiga ni miongoni mwa genge la wezi ambao wamekuwa wakipora kwenye maduka ya jumla eneo la Magharibi na Nyanza, na wamenaswa katika duka la Peshmart mjini Bumala kupitia kwa kamera ya CCTV kabla ya kukamatwa na maafisa wa polisi.
Jana my officers who were on patrol received a report kwamba iko watu wana terrorize watu katika supermarket ya Peshmart within Bumala. The officers rushed there and they were able to arrest one vehicle ambayo ilikuwa na kina mama wanne. Hao kina mama walipatikana wakiwa wameiba vitu kutoka kwa hiyo supermarket. They were arrested na wakaletwa katika Bumala Police Station. Tulipata kwamba hao watu walikuwa pia wameibia watu wengine huko Busia. This seemed to be a notorious gang kwa sababu ni kama wana operate between Nyanza na Western, lakini ni watu wanatoka area za Vihiga.
Akiongea na waandishi wa habari katika kituo cha polisi cha Bumala, Omanga amesema kuwa wanne hao walikuwa na gari aina ya Toyota Colt na bidhaa mbalimbali ambazo zingine zilibainika kuwa ziliibiwa katika maduka ya jumla ya Khetias na Frankmart mjini Busia.
Ilipatikana kwamba walikuwa wameiba Busia katika supermarket ya Frankmart na ingine ya Khetias na ingine ya Peshmart hapa Bumala. Kwa hivyo wakati tutamaliza uchunguzi tutaweza kuwapeleka kotini, na tungeomba members of the public waweze kutusaidia na information kama area zao pia kumekuwa na wizi wa aina hii. Bumala ndio walionekana wakiiba, wakijaribu this is the place walionekana wakiiba na CCTV, ikawa polisi wamekuwa alerted mapema na wakakimbia wakachukua hatua mara moja na wakaweza kuwakamata. Vitu tumenaza ni mingi. Mkiangalia upande hii iko sabuni, iko vitu hizi zingine zinatumika kama sanitizers, iko Pampers, iko mchele, iko mafuta ya kupikia, na pia walikuwa na panga katika hiyo gari na mafuta ya urembo. Kwa hivyo hao wana target ile vitu wanaona iko na dhamani na ambayo inaleta pesa haraka.
Kwa mujibu wa video ya CCTV ambayo imenasa washukiwa hao wakitekeleza wizi huo katika duka la Frankmart mjini Busia, wanafanya operesheni hiyo kwa muda mfupi zaidi na kwa mpangilio bila kugunduliwa kwa urahisi. Wamiliki wa maduka hayo Francis Maingi wa Frankmart, Simon Maina Peshmart na Edwin Otieno meneja duka la Khetias mjini Busia wamesema kuwa genge hilo limekuwa na mazoea ya kuiba katika maduka hayo, huku washukiwa wakificha bidhaa hizo kwenye sketi na buibui kisha kuondoka bila kujulikana.
Tuliweza kupata mwizi ambaye alikuwa ameingia kwenye duka na akawa anaiba vitu akiweka kwenye mfuko wake na kuingiza kwenye sketi. Na tuliweza kupata kwamba kwangu alikuwa ameiba Biblia, na kwa bahati nzuri ni kwamba tulimchukua tukampeleka polisi, na kwa bahati nzuri pia tukawezeshewa kushika wale ambao pia walikuwa pamoja nao, kwa sababu ilikuwa ni genge la watu ya wamama zaidi ya wanne. Lakini tukagundua kwamba zile bidhaa pia zilikuwa zimeibiwa kutoka katika maduka mengine.
Na hapo ndipo ambapo tuliweza pia kuweza kuwafikiana na wanabiashara wenzetu kutoka Busia kama Frankmart, Khetias, na tukagundua kwamba watu hawa wamekuwa wakituibia kwa muda mrefu.
Hao watu wakiingia, wanaingia either wakiwa watu wawili ama watatu, na mmoja wao ni mtu mwenye anaangalia hali ya usalama katika duka, aangalie CCTV iko upande gani, watu wako pande gani, security ya duka iko pande gani. Then kuna wale wa kuchukua, na wale wa kuchukua most of the time wanakuja, unapata ako na nguo ndefu ama rinda, hata sometimes unapata ako na buibui. So wakichukua kama Dettol 3 liters ni kibuyu kubwa. So wakichukua wanainama, alafu wanaingisha chini ya sketi huko ndani.
Kwa sasa wanataka haki kutendeka na washukiwa hao kuchukuliwa hatua kali za kisheria ili kuwa funzo kwa wengine.
It is sio kitu ya jana, and this is just a big team. Sio kitu tu ati ni mtu anajifunza kuiba leo. Sisi tuko na kesi ya 2018. Yeah, the same same women, these ones who are here. Yes, these people are driving. You can see their car there. They are driving. They are well connected. The moment they are arrested, after 10 minutes simu zimepigwa kama 100 kwa station. So this is a gang. Tunaomba hii watu washikwe, my friend, and they should not tell us ati because of corona ati they cannot hold anyone in the cell. So should corona be a door for thieves to steal from us?
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Nashukuru sana mwanahabari wetu Robert Malala kwa taarifa hiyo.